IGWEN Media, burudani kwa wote.
Mitambo haijiseti vizuri, mpenzi mtazamaji wa IGWEN Media, lakini hivi punde tu tutakuwa rasmi vizuri. Na tayari mitambo imeshakuwa vizuri, mitambo imetiki na isi utapata kila kitu kwa ladha yake. Hii ni IGWEN Media, mimi ni J4J ambaye nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa school. Cheza vizuri, njia za kupenya,
Abo ote oda golikipa. Mbappe. Yaani Mbappe beki anshikila mpira. Sio funga no. Ingalalale golikipa mo kabla. Sasa Cesar aba tonya bula. Sasa Cesar. Inalobula Cesar. Ashikile
cheza vizuri, kata kwa kichwa Rastaman, rusha katikati huko, mali cheza madhambi iko chini, mchezaji akiwa kwenda piga mali ile haraka haraka, pandisha vizuri, taa vizuri kule Mlebwa, tikisa kwa kichwa, mali imezama nje. Wilonja anakwenda kurusha mali haraka haraka, cheza vizuri, anamtafuta Semna. Semina pandisha vizuri kule, hatari, mali imefika, salamu za piga ball! Goal kick. Shoot ambayo unaweza kaa sema kuwa hesabu zake zilikuwa ni za kuua, sio za kutafuta bao. Shoot on target nzuri sana, aliachia baada ya kupewa na Semina pesi ya dhahabu na akitendea haki, achia fataki ya maana, mali imezama nje. Golikipa Donat panga mali vizuri, cheza katikati huku Salva, bado mali naishi, cheza kule haraka haraka, pandisha ndefu sana kule. Asa wa kwanza kwenye mali, Asa amecheza madhambi na Musa almaarufu Mbappe yupo chini. Asa anafanyiwa matibabu ya kwanza hasa baada ya kufanyiwa madhambi. Amesimama tena hasa, anaweza akaendelea na kabumbu. Taza vizuri nyuma huko, cheza vizuri, cheza mahali ile, toa pesi kule inakuwa ni ngumu. Nahodha Wilonja batiza mtu mali inazama nje. Wilonja anakwenda kurusha na kurusha haraka haraka. Wilonja toa pesi ya dhahabu kwa tari. Wa kwanza kufika ni golikipa Kitungaro Jumapili. Cheza vizuri huko nyuma hivi, sasa pesa ya dhahabu inaweza kupenya kwake Shaban. Shabani akarudisha huku mali. Subiri tuangalie, bado mali natamba, faida kwa Feba. Cheza vizuri huku Seleman, toa pesa ya dhahabu, mali imefika. Cheza vizuri Itungano amepoteza mali na Oza amepanda juu. Salva tafsiri maamuzi wakati Amechezeana madhambi, yupo chini mchezaji baada ya kukutana na Salva Nahoza. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa brother, hayo ni madhambi hapa, siwezi kufumbia macho. Ni free kick. Isa ameinuka, Rastaman nyuma kabumbu, cheza vizuri, toa pesi ya dhahabu, cheza kule njia za kupenya, ametikisa kwa kichwa. Mapenzi huyu, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurusha, imetoka nje, ni kona. Abedi nyuma ya mali, Abedi anakwenda pandisha kona, Abedi pandisha vizuri kule, hatari, cheza ndivyo sivyo, mawasiliano yanakuwa ni madogo brother, tackling ya maana inakuwa ni ngumu. Cheza huku, anakwenda chini. Rastaman anasema kuwa amecheza madhambi, tafsiri ya line 1, na ni free kick faida kwa timu ya FEBA Espoir. Bado analalamika kwa mwamuzi, anamwambia kuwa hapana, tulipanda wote. Oh, ni Misifa Isa Rastaman, ni Misifa Isa Rastaman huyu. Pandisha vizuri, free kick hatari kwenye box kule, bali imefika wa kwanza Mlemwa, toa mali kwake Mbappe. Mbappe amechelewa tayari, mali imechezwa na kwenda nje. Yohana huyu kutoka timu ya Feba walicheza vizuri fainali hawa, kikosi ni kile kile, bado mwamuzi, bado mwalimu haja sajili, anaamini kikosi chake ambacho kilimfikisha fainali ligi ya Umoja wa Wakimbizi Cup, na bado ikawa anacheza nacho. Naoza ilimkanga mtu brother, imekubali ile kama mpaka hapa tena, toa pesi nje film Rastaman Misifa, kwa ndivyo sivyo, block ya maana inatumika brother, tafuta njia za kupenya, tuliza kifua, toa pesi taratibu, patient, njia za kupenya, kumvisha mtu kanzu imekataa. Kylian Mbappe na mali, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe anaangalia njia za kupitisha mali na kwa ni ngumu. Cheza ndivyo sivyo, poteza mali hatari, cheza vizuri, bado wanaona hawa tu. Mbappe toa pesi, mali imefika, cheza ndivyo sivyo, Silva nahoza Salva huyu pigwa ndefu sana kule, hatari, mali imefika kwake Barwan. Barwan achomoa moja kwenye box kule, hatari, salama za Ramos zimefika, hatari, naoza foul, kadi ya njano. Mwamuzi ametoa kadi ya njano, hakuweza kumchelewesha, alimwadhibu kwa madhambi ambayo alionyesha mbele ya macho yake. Asa anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi baada ya kufanya madhambi, na mwamuzi amemwambia brother, zawadi hii inakustahili.
Yani swali
Alikuwa akicheza kwa hesabu kubwa sana mwamuzi Wilonj,
tayari oto
hasa akasema kuwa brother, bora ngamia afe mzigo ufike.
Tome fomu ile na changamoto abo nabora yani fomu yafungelwa kila mtu wawele kama waelewe
Mwamuzi mamua, subiri tuone. Nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri, pandisha kule, amekataa kwa kichwa, amegonga ukuta, mali imetembea, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha. Kylian Mbappe anakwenda kurusha mali ile, subiri tuone.
Rusha haraka haraka, Mbappe mmiliki wa kabumbu ile, pandisha pesi ndogo sana kwake Barwan, toa katikati kule, walinzi wanakataa brother. Cheza vizuri Rastaman, toa pesi huko. Ukiangalia timu ya Kiwani tetezi wote ni Rastaman tayari offside. Kwa mwamuzi bado ni 0-0 kwa timu zote mbili. Kipindi cha kwanza bado ni kigumu, nyavu hazijatabasamu. Mwamuzi anamwambia njoo huku brother, subiri tuweze kuona. Anaangalia cheze na nani, pandisha mali vizuri kule, anaikataa Rastaman, cheza huko, bloko za maana zinaonekana brother, wazungu mia Abedi kwenda chini, cheza vizuri, anapoteza mali, anazungusha vizuri kule. Mlebwa anakwenda chini baada ya kucheza madhambi, alizungusha mtu. Semeno Richard akasema kuwa brother, siwezi nikafumbia macho hii, akawa amemlaza chini. Pandisha vizuri, kataa kwa kichwa. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni madhambi yamefanyika. Songolo uzi namba 6 amecheza madhambi. Mapenzi Shikoro anakwenda kupiga free kick ile. Mapenzi anapandisha vizuri mali ile, cheza kule mali amekataa kwa kichwa. Subiri tuweze kuona. Batisha mali kule, nakataa Rastaman. Songolo cheza vizuri, mali imeshafika kwenye miguu, toa pesi ndefu huku, tikisa kisikino kizuri brother, mali imetulia kwenda kwa mtaalamu Asa, toa pesi ya baada ya kupata maji ya kutuliza koo, wanarudi uwanjani wachezaji. Cheza vizuri kwake Naoza, kaanza nyuma huku, mali imekwenda ndivyo sivyo, amekanyaga nyoka brother, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha faida kwa timu ya Q1. Anakwenda Safiri, ameacha mali ile, amwachia mlinzi wa nyuma kwenda kurusha mali. Lavi Rastaman pandisha mali kwenye box hatari kule, cheza ndivyo sivyo, kutoa mali imekwenda nje, mchezaji yupo chini,
Anazuia huko.
Mali imeanza nyuma huko kwa Kitungano Jumapili, golikipa huyu alifanya vizuri, lakini alikuwa hana bahati ya kuchukua tunzo. Milonge apoteza mali. Mlebwa toa pesa ya dhahabu kule katikati ya uwanja, yupo chini hapa, lakini mwamuzi anambia twende brother. Amecheza mali ya kutikisa, cheza vizuri, hatari kule, piga chenga ndefu kule, mali imekubali njia za kupenya, bado anatamba na mali ile, safirisha mali. Amestopisha kabumbu baada ya mchezaji kuwepo chini kwa muda mrefu, anakwenda kuangalia hali yake inaendeleaje. Daktari anaitwa free kick, subiri tuweze kuona, bado ipo nje kama mita 35 hivi. Pandisha vizuri free kick hatari kwenye box kule, Safi anakataa kule, mali hatari kule, cheza ndivyo sivyo. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa amesukumwa mlinzi huyu, amesukumwa.
Wala bosi wa kocha tabale kwa wote tutakuwa tena.
Cheza vizuri, ameanza vizuri kule na Asa, subiri tuone, kacheza vizuri bado, kampatia na Mapenzi. Mapenzi anaangalia acheza nani, anabutua mtefu kule, mali imefika kwake Wilonge.
Tumba cheza vizuri, hatari kwenye box kule, hatari, cheza hivyo sivyo, sivyo maana hatari kwenye bado bado naishi. Goal kick. Brother, mali imekwenda ndivyo sivyo. Ukiangalia hesabu na mwili ni vitu vile ambavyo viko tofauti. Alikuwa na hesabu nzuri za kulenga goli, lakini mwili ukawa ni ngumu zaidi, mali ikapanda juu, ikawa imeenda tofauti na akili za mchezaji. Alikuwa tayari ameshatoka kwenye goal Donalds alikuwa tayari ameshakuwa nje ya box, na hii hapa inakuja kwa kosi anapokuwa anachomoka ndivyo sivyo. Pandisha vizuri katikati, Salva amechezeana madhambi. Subiri tuone, Rasta anabutua moja kwa moja kule, cheza kwa kichwa kwa mapi, hatari kwenye box, ameshatoa huku Wilonji, cheza katikati, madhambi yamefanyika, anapana tabu kubwa sana Wilonja nahodha huyu, na Wilonja ni wengi sana kwa timu zetu za Wilonja Lavi, kuna Wilonja na odha wezi namba 8, wote wa timu moja. Na kuna Wilonja wezi namba 22, mchezaji wa Feba. Wilonja ni wengi sana, wote ni wachezaji wa Feba. Free kick inarudishwa, hatari kule, pandisha vizuri, tayari offside. Kibendera kimepanda, alikuwa ameshaweka tuta Musa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika bana. Hii hapa ni Gweni Media, mimi ni J4J ambaye nakuletea matangazo moja kwa moja na nimemaliza vema dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tukutane kipindi cha pili, kipindi cha Dar es Salaam, kuweza kujua nani bingwa, nani ambaye atatoka na ushindi, nani ambaye ataongoza kundi, nani ambaye ataongoza mkia kwenye grupu hii hapa. Karibu kipindi cha pili, kipindi cha Dar es Salaam, kuweza kujua nani ambaye atakayeongoza group B, nani ambaye ataongoza mkia kwenye group B, group ambayo inasimama na timu nne akiwepo Feba Kiwani. Ni timu ambazo zinakuwa na upinzani mkubwa sana, huku Fizi Raha na JHD Sport akiwa pamoja kwenye grupu hii hapa. Subiri tuweze kuwa nani ambaye ataongoza, na bado bao ni 0-0 kwa timu zote mbili. Mwamuzi kipenga cha moto kinalia kuashiria tuendelee na kabumbu brother. Cheza vizuri, bisha nyuma kule, kasi again, pandisha vizuri, pandisha mali kule, mali imefika vizuri, njia za kupenya, cheza mali, beki kisiki huyu mtu kula lobo brother, vika kazi nzuri sana, nahodha tunahodha mle bwana Kabombo, safirisha vizuri mali kule, tikisa kichwa Rastaman, hesabu zinakwenda ndivyo sivyo, mali imezama nje, ni goal kick. Na nilikuwa najiuliza golikipa wa Feba sio golikipa ambaye tulimtarajia kumuona fainali. Kumbe kuna usajili ambao umefanyika ndani ya siku kadhaa, na golikipa Kitungano Jumapili ametoka kwenye timu ya daraja la pili. Golikipa wa Jetra Sport amesajiliwa rasmi na kuichezea timu ya Feba. Ni msajili ambao ulipita kimya kimya, maji baridi, naweza kusema kama na hivyo. Kitungano alifanya vizuri kwenye timu yake ya Jetra Sport mpaka Feba wakamwona, wakamtumia macho na kuagiza kamati kuweza kumfuata. Tayari kwenye box, cheza vizuri, Butwa mahali golikipa yuko vizuri, cheza na mali ile. Save ya maana golikipa anaonesha baada ya shuti ndefu nzito kutoka kwa Selemani Sadik. Cheza vizuri Mbappe, bado mshike mshike unaonekana kule, anapata tabu sana na mapenzi Shukuru. Subiri tuweze kuona njia za kupenya, chezea madhambi anakwenda chini. Kylian Mbappe Amecheza madhambi, mchezaji yupo chini. Subiri tuweze kuona itakuwaje. Hatujajua itakuwaje. Kona wanaipata, cheza vizuri kona kule hatari, Kitungano amefika, amecheza mali ile bado inakuwa cheza vizuri. Kitungano yuko vizuri, msajiliwa huyu. Cheza haraka haraka, mali ile imefika. Rashid toza pesi, bado mshike mshike, tabu inaonekana kule. Amecheza madhambi, tafsiri ya mwamuzi wa kati. Subiri tuweze kuona mabadiliko huku watu wako mezani wanaandaliwa. Salva amecheza madhambi, tafsiri ya mwamuzi wa kati. Subiri tuweze kuona mabadiliko. Njahuzi nambari 18 huku Fuji wakimtambulisha mchezoni. Alikuwa yupo nje uzi nambari 10 Fuji. Shaban ameingia, ametoka nje. Kylian Mbappe anakwenda bench na bench anaingia huku Fuji. Subiri tuweze kuona itakuwaje. Cheza vizuri kule tayari kwenye box. Kylian Mbappe, dakika 55 inaonekana kuwa imetosha na mwamuzi amemwagiza nje. Cheza vizuri, ipangwa mita 6 nyuma. Cheza vizuri, rudisha nyuma huko kwake Asa. Hasa cheza vizuri, nacheza ndivyo sivyo. Mbala Mbala na mali toa pesa ya dhahabu, ndivyo sivyo. Kwanza kufika tayari ni mlinzi huyu Isa Rastaman, pandisha mali vizuri, imefika ile kwake Mlebwa, toa pesi kijiko, njia za panya kule, mali imefika brother, weka tukumbizani, rudisha kwake tena Mlebwa, pandisha vizuri kwenye box kwa hatari, nikataliwa kwake nahodha, nahodha Wiloja, bao nzuri sana brother, ni mshale mzito, amemwona alivyokuwa anakaa Kitungano, alimtazama Kitungano akajaribu, nyavu zimetabasamu brother, ni mshale mzito, hakutaka kuzunguka sana, hakutaka kuongea mengi zaidi, aliagiza fataki. Nahodha huyu Wilonj, huzi nambari 8 mgongoni, kazi kubwa aliyofanya, amemzumu vizuri, akamwambia Kitungano, ni mechi yako ya kwanza kucheza daraja la kwanza, ni mechi yako ya kwanza kuwakilisha. Subiri tukueleze kazi ya wakubwa, kazi ya wazee. Akatia fataki nzito, fataki ya moto ambayo ilikuwa ni ya kuunguza. Laiti Kitungano angeshika. Wamerudi tena kati baada ya nyavu kutikisika na bendera kupeperuka. Kiwan 1 Feba 0, dakika ni 51. Cheza vizuri, kibendera kimepanda, ni free kick. Huko tayari mchezaji yupo chini anaragaragari. Kadi anapigwa kadi nyekundu. Asa alikuwa kutaniwa na kadi ya njano brother. Kadi ya pili ikatoka baada ya kuchezea na madhambi, na nafasi mbaya zaidi.
Nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri, na hii hapa itakuja kwa kosi timu ya Feba kwa mlinzi mkuu mguu wa kulia kwenda nje kwa kadi mbili za njano. Kadi ya kwanza ilipewa kipindi cha kwanza na kadi ya pili anakuja pewa kipindi cha pili. Amini analia hasa mlinzi huyu Hasa Msambwa anakwenda nje, haamini kilichotokea. Naoza Wilonja anakwenda kumpongeza, wako vizuri hawa, wanajuana. Hasa anakwenda huku akiumia, haamini kilichotokea. Mwamuzi anamskoti tayari ameshajaza kwenye kitabu, huku kocha akilalamika, anasema haelewi. Mwenda pole anamtuliza, anamwambia alicheza madhambi na kibendera haliona laini 2. Subiri tuweze kuona free kick ambayo imepata timu ya Q1.
Alicheza action gani ndio? Alicheza action gani? Maana ndio anapiga maro kule.
Subiri tuweze kuona nani ambaye atakayepiga free kick. Nafasi mbaya sana hii na nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri brother. Tayari Q1 mpaka sasa bado wapo kidedea. Bendera zinapeperushwa baada ya mshale mzito ambao ulifunga na Wilonj na Oza. Huyu ilikuwa ni fataki brother, baada ya usumbufu mkubwa wa kichungano Jumapili, baada ya kuonesha kuwa mgumu, ikabidi haachiwe fataki mita 30 hivi. Cheza vizuri, pandisha gol! Bao la pili brother, niliwaambia nafasi mbaya, nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri. Bao la pili, bendera zinateteka, bendera zinaonekana uwanjani. Q1 bado wanaongoza bao 2. Kichungano jioni wanakuja kushabikia. Huyu ni Donat. Bao nzuri, ingizo jipya Shabani, uzi nambari 11 ameingia kipindi cha pili. Mwalimu amemwambia nenda ukafanye kazi hapo nilikufundisha mazoezini, na kazi ametenda kweli kama mwalimu alivyosema. Ni free kick. Amerudi tena kati, mali imeanza haraka haraka, lakini tayari Feba wana upungufu wa kadi nyekundu baada ya mchezaji Asa uzi namba 4 kupigwa kadi nyekundu, njano mbili zile ambazo zilimpelekea kwenda nje. Cheza vizuri, faida kwa Feba, rudisha huku Kilos, Kilos cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Subiri tuweze kuona, cheza vizuri, mali imezama nje, ni ya kurusha.
Mashuti wachezaji hawaoni.
Sari Asa Kilozo apandisha vizuri kwenye box kule, Rastaman anakataa, cheza ndefu, bado wanayo mali, si njia za kupenya. Fuji Fujiman cheza vizuri, pandisha kwake kule, cheza kisigino kwa kinaodha, tayari offside. Alikuwa ameshaweka tuta kwa muda mrefu sana. Ya free kick washapiga haraka haraka, cheza vizuri kule mali Mlebwa Piga kisigino kizuri brother. Fenti ya toa pethi, lakini tayari line 2 anasema kabumbu imeshaonja ardhi ya nje ya uwanja, ni ya kwani kurusha faida kwa timu ya Feba. Wanaanza haraka haraka mali ile. Cheza ndivyo sivyo, abutua mali ile imezama nje.
Timu ya kwanza iko mbali anze nabo
Cheza vizuri, ni goal kick.
Wa kwanza ikomba obo enene na rekodi no kambi ale. Waongeze na ndonde.
Cheza vizuri. Hatari kuja box kule, Rastaman anakataa. Mwenda pole. Cheza haraka haraka mali ile, Sheb rudisha kule close, pandisha mali vizuri, imefika Kanga, mtu wa kwanza amekubali, batiza mali kwa cheza kule ball. Goal! Goli nzuri sana brother. Kichwa kizuri. Amepanda juu zaidi ya Donat. Nyavu zimetabasamu. Alipewa pesa ya dhahabu. Akapanda vizuri. Mtumbo Taos. Ni pesa nzuri aliyopewa na kuifanyia vizuri. Alikuwa nje huyu. Kocha atajiuliza kwa nini nimemweka kwenye kiti? Kwa nini hajaanza mechi? Wamerudi tena kati. Wameanza haraka haraka. Kiwan Mlebwa safirisha mali vizuri kule, njia za panya, kataa mali ile. Shaban Kasim Salva cheza ndivyo sivyo, anakanga cheza madhambi, ni free kick faida kwa Feba. Brother, boli imebadilika, kabumbu inachangamka. Feba tayari wako pungufu, lakini kasi ambayo wanaionyesha ni kasi. Rusha vizuri, pandisha vura tayari kwenye box. Rastaman anakataa kwa kichwa. Fuji again anazungusha mtu, anaangalia nani acheza na Rastaman nyuma. Rastaman maji amekuwa mazito, amemwaga nje, mwaga kwa nje. Ball wanakwenda kurusha haraka haraka, subiri tuweze kuona. Pandisha hatari kwenye box kule, kataa walinzi. Shebe kama Shebe anajaribu, lakini hakuna mtu huku mbele, hakuna mtu tayari. Amefika kwanza, lakini maji yamekuwa ni mengi zaidi ya unga. Ingizo jipya hili. Cheza vizuri, vika mtu kanzu. Mazambi ameonekana yupo chini, anaragaraga, kadi ya njano anaonyesha mchezaji
Bashuta.
baada ya madhambi.
Utotinga bashuta muno busema mfiske bumenye.
Subiri tuweze kuona. Kasim ni free kick wanaipata. Salva anapandisha vizuri kwenye box, hatari kule, lakini Donat anaiacha mali nazama nje, anakuwa ni goal kick. Lazima wafuate mpira brother, pasina hivyo wanapoteza muda kama Waarabu. Muda umeyoma, dakika zinakatika. Donat pandisha mali kule, Kasim Rastaman anacheza mali, lakini akwenda ndivyo sivyo, poteza mali, kampa tena Naoza Wilonj, toa pesa ya kisigino imefika brother, rudisha Mlebwa. Mlebwa acheza katikati kwake Naoza Wilonj. Wilonj akampangia mtu, bado mali naishi, kunakuwa kuna mtu kanga brother, Watu wamekubali, cheza vizuri Shebek, poteza mali. Mlebwa kanga mtu wa kwanza, mtu wa pili inakuwa ni ngumu brother, poteza mali. Cheza ndivyo sivyo. Mlebwa
Engejoni yale. Yeah.
Mlebwa anapewa kadi ya njano brother. Nikisema kuwa kadi ni nyingi ligi hii hapa nitakuwa sijakosea. Tulishuhudia mechi ya uzinduzi zilikuwa kadi 9 za njano, na hii hapa haraka haraka tathmini kadi zimeshakuwa 8 na nyekundu 1, ikiashiria moja kwa moja kadi zinakuwa nyingi kwenye ligi hii. Subiri tuweze kuona itakuwaje. Pandisha mali vizuri, mali imefika, toa pesa ya dhahabu, nakuta toa pesa kijiko, mali imefika, lakini ametikisa vizuri Salva mlinzi, mali imetoka. Mabadiliko yanafanyika kwenye timu ya FEBA Espoir. Anakwenda nje mchezaji uzi nambari 6. Mbona ingizo ameingia kipindi, anakwenda nje, anaingia Kilodho, mchezaji uzi nambari 6, sajiliwa huyu Kilozo Mbuto. Wachezaji wanakuwa wanavaa jezi ambazo zina majina wengine, watakwenda tunaishi nao hivyo hivyo, lakini mtu jina lake anaitwa Tumba huku akivaa jezi ya Kilozo. Hatari naoza Fuji amepishana gari la mshahara. Kitungano Jumapili, Governor bado pressure ni kubwa sana kwake, hajatulia. Mechi ya kwanza na Q1 wanamlisha misumari miwili, kazi kubwa alifanya, lakini mwisho wa siku anakuja kulegea. Salva pandisha katikati ya uwanja, Sheb ingizo jipya huyo Tumba. Tumba acheza na watu, zungusha mtu, anakwenda chini baada ya kufanya madhambi. Tumba aliambia brother, lazima jezi iweze kuonja ardhi, iweze kuonja vumbi ya Nyarugusu, na imekubali. Pandisha vizuri, hatari kwenye box. Donat ni wa kwanza, cheza vizuri Donat, cheza ndefu Donat, hakuna mtu butua mbele kule, hakuna mtu. Kilozo ni wa kwanza. Gavana ameshacheza na mlinzi wake wa kushoto, anabutua mbele. Rastaman ameruka na kucheza mali ile. Fuji again, cheza kwa kichwa, anarudisha kwa kumtafuta Sango, cheza kwa Fuji. Fuji anakutana na Salva, anaamua kurudisha nyuma huku kwake Msafiri, anasafirisha katikati. Brother block, samahana zinaonekana. Cheza vizuri sana mchezaji Shaban Bengo, anapoteza mali. Cheza ndivyo sivyo, walinzi wako vizuri, cheza ndivyo sivyo, anachezewa madhambi. Wanacheza vizuri, wanacheza vizuri, wanaonana wachezaji wa Q1. Madoido yanakuwa mengi sana baada ya kutangulia kwa bao 2-1. Rastaman piga free kick ndefu sana ile angalia kwenye box, mali imezama nje. Kitungano anaishindikiza, hataki kupoteza muda. Anaanza haraka haraka kwa naoza Salva Hussein amesafirisha kwa mlinzi wa kushoto, anapoteza mali. Sio ndivyo sivyo, tuwa pesa adhabu, faida wa Q1, pandisha vizuri, lakini tayari ni offside. Mwizi wa muda mrefu sana brother Dieudonne ngio jipya Cheza vizuri Salva, kampa tena, anaonekana brother. Butua mali ile kumtafuta Kilozo. Fuji amekataa mali ile, imezama nje. Kasim ameanza haraka haraka mali ile. Cheza ndivyo sivyo. Cheza Shebe Jedon. Kasim Fuji. Shebe anarudisha nyuma huku ameanza sifuri kwa walinzi. Safirisha vizuri kule mali mkono wa kushoto, mlinzi mkuu, mali imefika. Cheza ndivyo sivyo, katikati bado mali inaonekana, kampa tena. Cheza vizuri, hatari, pandisha pesi ya kisigino brother, lakini mali imetembea dhahiri na kuzama nje. Inakuwa ni goal kick moja kwa moja. Mali ya kupanga nyuma mita 6 kwake Donat. Mamboleo Nyange Donat, golikipa huyu wa timu ya Feba. Cheza vizuri Klaus Zaliwa, cheza mwili Kasim Zaliwa, pandisha vizuri kule, kacha kule Rastaman Isa, cheza vizuri katikati ya uwanja, safirisha vizuri kwake Fuji, Fuji again, Fuji na kabumbu, PG anatamba nayo, bado anaishi nayo Fuji, hatari, bado boxi lina giza kubwa, lakini mali imetolewa, imeingia katikati kule, toa pesi ndefu sana kule, amekataa. Cheza vizuri, pandisha vizuri, wanakataa kule walinzi. Fuji Salva tayari ametoa pale Musa Kasim anapandisha tena again, pandisha kule, tayari offside kwa muda mrefu.
Sekunde moja.
Toa mali. Dakika 90 zimekatika na mimi sina la ziada. Mimi ni J4G, nimaliza dakika 90 vema na kwamba tukutane kipindi kingine brother. Hii hapa ni Iguen Media, nilikuwa na wewe dakika 90 za moto ambazo tumekuja kushuhudia kundi B mechi ya kwanza, na ametoka ushindi ni Q1 2 huku Feba 1 na kadi nyekundu ya ziada. Baada ya hapo sina la ziada, tukutane muda kama na huu. Chao.
Iguen Media, burudani kwa wote.